E bana, tumeona jinsi gani ambavyo stori za sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize naye kuelekea nchini Nigeria kwenda kukamilisha albamu yake ya The High School Music Album ambayo alituahidi kutoa mwaka jana, lakini hakufanikisha hivyo, na sasa tunasubiri tuone itakuwaje, kwa sababu amezidi kutupromise. Kabla sija kusogezea kuhusiana na The High School Music Album, tukumbuke tu kwamba na Diamond Platnumz naye yuko South Africa na ameenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake. Sasa sisi nataka tu tujibie kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaandika tu maneno mawili, yani Bongo Touch, alafu unatujibia kwa kutueleza unahisi kati ya album ambayo imeenda kukamilishiwa Nigeria na ile ya South Africa, ipi itakuwa the hit album na album ipi ambayo itakuwa ina hit songs ambazo zitaenda kufunika bara zima la Afrika, Ulaya, lakini pia ulimwenguni kote. Watu wakaona kabisa kwamba hii album is the stream one, ni stream album na ni stream ambayo itafanya vizuri zaidi na ni album ambayo itakuwa album pendwa labda kwa Afrika, na inaweza ikawa ni nyimbo ya Afrika kwa namna moja ama nyingine, kwa vile ambavyo kila mmoja anatamani kuwa the best na kufanya vizuri katika albamu yake. Tumeona Harmonize ameweza kuelekea Nigeria, lakini Diamond Platnumz naye alikuwa yuko South Africa, na tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba yeye kule ameenda kukamilisha albamu yake, na albamu yenyewe ambayo hajatupa jina wala hajatuambia inatoka lini, lakini tunachojua ni kwamba Diamond Platnumz ukimya wake huo anapika kitu kimoja kizito na kitamu sana. Wimbo wa mwisho kabisa wa Diamond Platnumz ambao aliweza kutoa peke yake, tukiachilia mbali macollaboration, ni nyimbo ambayo amefanya na msanii mwenzake, yani tutakuwa tunaizungumzia JJ, ambayo ndio ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina rekodi yake ya kipekee. Lakini pia tutapatia hashtag wa ambayo ameweza kuitoa sasa na Koffi Olomide, ambayo pia ina moto wake huko kitaani, mjini. Yani ukizungumzia kuhusiana na hit song, basi War is the song of Africa, lakini pia ni song ambayo inazidi kusumbua zaidi na zaidi mpaka sasa hivi bado inazidi kusumbua. Tukirudi upande wa pili kwa Harmonize, ngoma ambayo amewahi kutoa mwenyewe na ikafanya kuhiti, tutakuwa tunaizungumzia ngoma ya nyuma kabisa Maybe Fall in Love, lakini tunaweza tukarudi mpaka kwenye nyimbo nyingine hivi za hivi karibuni, lakini tukibase kwenye nyimbo ambazo ameweza kufanya na msanii mwingine sasa, yani kushirikisha, tutakuwa tunaizungumzia hii ya sasa hivi ambayo ni hashtag Attitude, ambayo inazidi kufanya vizuri, inazidi kustream, inazidi kutembea na kufanya vizuri zaidi, yani tukizungumzia kwa bara la Afrika, lakini pia inazidi kuchomoza chomoza kule, tunaiona inazidi kukimbia mpaka mabara ya Ulaya. Bado tunasubiri tujue itaenda mpaka wapi, itastream mpaka wapi. Yani hapa bado tupo tunasubiri tuone moto wake. Je, inaweza ikafunika story iliyowekwa pamoja na ngoma ya hashtag Y iliyofanywa na Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide? Kumbuka hizi zote ni ngoma ambazo zimefanywa na wasanii wa kibongobongo, lakini wakiwashirikisha basi wale watu ambao ni wabobevi ama tunaweza kusema wale nguli wa ngoma zile za bolingo. Kiukweli ni moja pia kati ya ngoma ambazo zinapendwa. Sasa tunarudi kwenye story yetu, tusimalize mautamu bwana. Tumeona kila mmoja anadai kabisa kwamba anapika album. Harmonize aliachia albamu yake ile Afro East album ambayo aliweza kufanya vizuri. Diamond Platnumz mwenyewe akamposti, akampa show love, yani alishow love tunasema, lakini pia akampa tafu kwa namna moja nyingine, maana ile post yake alivyoweza kuposti vile, watu wanaomfuatilia Diamond Platnumz ni watu wengi sana, kila mmoja yuko update, anafuatilia amefanya nini, ameposti nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anapoposti kitu, basi tunaweza tukasema alimsaidia Harmonize kwa namna moja ama nyingine kuendelea kufanya ile album kuendelea kwa stream. So tuliona ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi ni album ambayo inaendelea kufanya vizuri. Tukirudi upande wa pili kwa Diamond Platnumz, naye pia anazidi kufanya vizuri zaidi akiwa ni msanii pendwa na watu wakiamini kabisa ya kwamba all of all, yani kwamba tazungumza kila kitu, lakini ukweli ni kwamba atazidi kuwa the best, the best artist kwa leo, kesho na kesho kutwa, na atazidi kuwa ndiye moja kati ya mtu ambaye amemtengeneza Harmonize. Tukatai, tunakubali, lakini kwa sasa hivi tubase kwenye mziki, tufanye kibiashara zaidi jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Tunaweza tukasema kabisa kwamba Harmonize ndiye mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz naye anajitahidi kutengeneza kazi nzuri ili aonyeshe utofauti wake pamoja na Harmonize, lakini Harmonize nahisi pia naye anakuwa anafanya the same, kwamba anataka afanye kitu ili watu waamini kabisa ya kwamba ana uwezo wa kufanya kitu na ana uwezo wa kumpiku huyo ambaye watu wengi wanapenda kumshindanisha naye. Kiukweli hapa hatujajua nani ambaye atakuwa mfalme na hatujajua nani ambaye atatengeneza albamu nzuri, ikawa ni albamu ya mwaka, ikawa ni albamu ambayo itaweza kutuwakilishia Tanzania yetu, albamu ambayo inaweza pia ikaibuka na kuchukua kinyang'anyiro cha tuzo yoyote ambayo itakuwa.
Inataja album bora kutoka Afrika Mashariki. E bana, sisi tuko mkawa kula kwa sababu wao wote tunaweza kusema kwamba moja ni legend, mwingine bado ni katoto, yani bado kwenye industry anatakiwa aendelee kufanya vizuri zaidi. Hapa tutakuwa tunamzungumzia Harmonize, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ana miaka na miaka, ameshindana na malegend kama kina Alikiba tumeona, na mpaka sasa hivi bado wanazidi kuaswa wakiamini kabisa ya kwamba one day wataweka historia fulani katika taifa letu la Kitanzania, lakini wakifanya mziki mzuri. Sasa sisi tunataka tu tujibie kuhusiana na hizo album mbili, unahisi ipi itakuwa is the hit album kuhusiana na wote hao ambao wametoka nje ya Tanzania, yani wameenda nchi za wenzetu, wameenda kuhakikisha kabisa kwamba wanajitahidi na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika hizo albamu ambazo wanazipika kwa wakati huu hapa. Unatujibia, lakini cha muhimu zaidi ni hiyo comment yako, tushauri tu na utuambie kuhusiana na hizi hit album ambazo zinaenda kuachiwa na wasanii ambao kiukweli tukija kwa upande wa pili ni washindani wakubwa, kila mmoja akitamani kufanya vizuri zaidi kuliko mwenzake. Hapa pia tunapenda na tuna enjoy bana, sisi tunataka mziki mzuri. Sisi ikija kwenye masuala ya album pia ambayo inapikwa, tutasubiri tuone ni album gani itakuwa ina hit song, ni album gani itakuwa imebeba hiki na hiki na hiki na hiki. Hapo ndo tutaanza kucategorize kwa namna ambavyo itakuwa imetoka. Tuliona moto wa Afro East, tuliona jinsi ambavyo alifanyia promo, lakini tuliona pia na uzinduzi, na amekuwa akituahidi kila siku Harmonize katika exclusive interview mbalimbali, watu wakimgusishia kuhusiana na album, akasema pia hiyo itakayokuja itakuwa ina maandalizi na ufunguzi mkubwa kuliko ilivyokuwa albamu ya Afro East. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba The High School album basi itakuwa iko high kama jina lake la mwanzo ambavyo linaonyesha kabisa kwamba itakuwa is the high album. Si tuko mkawa kula, tunasubiri tuone kati ya mtoto pamoja na baba nani ataibuka kidedea, nani ataweza kufanya vizuri kuliko mwenzake. Tukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye aliweza kumuingiza Harmonize kwenye industry, akamtengeneza, akampika, akamuonyesha mambo mengi, maujanja akamfundisha na vingine vingi ambavyo aliweza kumfundisha kipindi wakati yeye ni bosi wake, lakini kipindi wakati wanafanya kazi wote Wasafi Classic Baby na mambo mengine mengi ambayo huwa yanaendelea, lakini tunaendelea tu kusema all is good. Tunachohitaji sisi ni mziki mzuri, tuone kabisa ya kwamba wanatuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Tunasubiri tukae mkao kula, kazi ni kwetu sisi. High School album tuliahidiwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 11, lakini kwa Diamond Platnumz ndo ametuahidi sasa hivi, na kiukweli ana shauku ya kumaliza hiyo albamu yake kwa sababu amekuwa kimya kwa muda mrefu, na sisi tuko huku kitaa tunamsubiri tusikie akifanya kitu kwa ajili ya sisi mashabiki zake. Lakini pia na Harmonize TZ tunasubiri tuone akifanya kitu kwa ajili ya sisi mashabiki zake, lakini hakikisha kabisa kwamba anafanya kitu kizuri ambacho kitatuaminisha kwamba kwanza amekuwa ana uwezo wa kujimanage, ana uwezo wa kupika vitu vizuri na ana uwezo wa kutembeza albamu yake ikazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi kuliko hivyo ambavyo alikuwa anazungumza kuanzia ilivyokuwa mwanzo awali alivyoamua kuanzisha management yake peke yake. Mimi ni Tati na wako nia na kazi ni kwako kwa comment zako, lakini kwa kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye. Kwa